Uchawi anayoifanya siyo sahihi, sababu ile uchawi aliyokuwa akiifanya haikuwahi kuokoa mwenye dhambi kama mchawi, mwenye dhambi kama mzinzi au muongo na wengineo wote, haikuokoa. Lakini neno la Mungu lilipohubiriwa, yeye mwenyewe akasarenda, kaokoka, wachawi wakaokoka. Kwa hiyo tusiogope, tukemee dhambi, tuhubiri ukweli wa Yesu Kristo ambao wenzetu walikubali kupasuliwa kama mbao kwa msumeno, akiwemo nabii wa Mungu Isaya. Lihubiri ukweli, watu wakachukia, wakamshika, wakampasua kama nini? Kama mbao. Wenzetu hawakuwa na mili kama sisi. Mtu anaposema mimi nimechoka, sitaenda kanisani, nilifua sana jana, mimi sitaenda kanisani leo, Jumapili ndio siku ya kufua, ili niandae nguo za watoto wa kwenda shuleni, hata nguo zangu mwenyewe. Kwa nini usifue baada ya ibada? Anayekupa ile afya ya kufua ni Mungu. Mungu ni wa huruma. Angekuwa kama mwanadamu ni kusema hapo hapo nguvu zikuishia, tuone kama utafua namna gani. Lakini sababu ni wa huruma, yeye sio kama mwanadamu, anakuacha ufue siku kama leo na ushinde kuja kanisani. Sawa, atakuhurumia leo, lakini kishakuwa mazoea, siku nyingine utapanga hivyo na unakucha umeumwa na nguvu za kufua utazipata. Inamaanisha tumtumikie Mungu wakati bado tungali hai. Nakumbuka kuna kipindi fulani nilizunguka kwa kumtumikia Yesu Kristo. Nilifanya muda wa miezi 8 kwenye mzunguko huo bila kupumzika. Unatumika kama hivi tumetumika kwanza Jumapili, si tunamaliza.